Na karibu sana mwanamichezo. Jina langu ni Shabani Bushiri. Tumekutana na Uchebe Yanga huku Gymkhana, amekuja kutazama game. Yeye ni miongoni mwa wewe uko fans wa GSM eh? Shangilia timu gani? Unatushangilia si Online Media au GSM?
GSM nyi naonekana kabisa mjui mpira.
Hatujui mpira.
Hamjui mpira bwana.
Kipindi cha pili napigwa comeback ya kibabe hapo.
Ah, wapi? Kwa mpira huu mnaocheza? Ah, mnapigwa nyingine tatu. Zinakuwa saba.
Wewe utaona hapo anapigwa mtu hapo. Juma Ayo anapiga anaweka chuma mbili hapo.
Ah, Juma Ayo tu anajua kuitetea Simba afu kucheza mpira hoi.
Hajui.
Huyo sasa amekuwa kama Budo.
Amefunga goli hapo kali.
Ah, kama Budo. Mbona hata Budo alikuwa anafunga?
Uchebe, tuache huko tuingie kwenye sakata ambalo mmemshambulia sana mdada anaitwa Priska. Unampata?
Hatujamshambulia.
Mmemshambulia sana.
Ngoja kwanza, hatujamshambulia.
Kwa nini?
Ukisema tumemshambulia, inawezekana kuna madhara ameyapata. Sisi hatujamshambulia.
Madhara ameyapata kimtandao. Madhara ameyapata kimtandao.
Kwa nini tumshambulie?
Amesimama pale Twiga na Jangwani ambapo panataka kujenga uwanja wa Young Africans na kuzungumza kwamba hapa nimefika, na walisema kwamba uwanja utajengwa lakini limekuwa eneo la kutupia taka. Wana Young Africans sasa, mashabiki wa Yanga. Wewe mwenyewe nimekuona umemsema Priska.
Ni sahihi. Umenielewa?
Una amekosea nini?
Kwamba ipo hivi, kila kitu, kila sehemu kuna miiko yake.
Lakini baadhi ya watu walikuwa wanamtetea bwana. Ulisema sawa, umesema ni miiko, vitu vingine vina miiko. Kwani lile nalo lina miiko?
Ndio. Ile unavyozungumzia klabu ya Yanga ni taasisi ambayo inaongozwa na viongozi. Umenielewa? Wenye weledi, wenye taaluma. Umenielewa? Na wanaoongozwa ni sisi wanachama na mashabiki. Kwa hiyo inavyofika sehemu, mimi kwa maslahi yangu au kwa kutaka kitu fulani nionekane, watu waseme hivi, kuleta taharuki, naenda kuizungumza klabu kwa mabaya, sidhani kama nakuwa niko sahihi.
Lakini watu wamesema ameikumbusha klabu na hajazungumza kwa ubaya. Ubaya uko wapi pale Uchebe?
Ile siku tu wakati tunasainiana ule mkataba walisemaje? Mdhabuni wetu walisemaje? GSM. Ule uwanja utakamilika ndani ya miezi 18 mpaka 24. Make mwaka moja na nusu mpaka miaka miwili huo uwanja utakuwa umefanyaje? Kwa nini tulishindwa kuwa na subira? Si wengine tuliokuwa na subira ni wenda wazimu.
Wewe hamna uchungu kama alivyokuwa nao Priska.
Ngoja kwanza nikwambie. Uwanja kujengwa sio kama kwenda saluni kunyoa nywele. Kujenga uwanja sio kama unaenda saluni kusuka. Umenielewa? Uwanja ni process. Ndio maana unakuta kuna mchakato. Nani anatakiwa awe wapi, nani awe wapi, nani awe wapi. Kamati ya manunuzi, kamati ya itakayosimamia material kuhakikisha yanaenda sahihi kwa wakati site, anayetakiwa kusimamia kitu fulani, si anahusika kupima uzito wa pale udongo. Ni taratibu. Ndio maana mimi niliwaambia, mimi binafsi nilisema kabisa uwanja wa Yanga umeanza kujengwa.
Uliona wapi?
Nataka nikwambie jambo moja. Ujenzi ni nini? Watu wanashindwa kuelewa. Ujenzi ni nini? Ujenzi unaanzia kwanza maandalizi.
Kwa maandalizi umeyaona.
Umeelewa? Uwanja tayari tumesainiana na nani? Na mzabuni wetu ambaye ni nani? GSM. Ambaye anaweka 50% na sisi tumeweka nini? 50. Maana process ya kwanza deal done. Process ya pili inakuja, lazima tuwe na watu ambao wanaenda kununua material, wataalamu wa kusurvey ile eneo. Umenielewa? Watu wa kusurvey eneo, watuambie material gani yanahitajika na kitu gani kwa wakati gani. Wale watu tayari wako site. GSM ameshaleta hao watu. Wako site kufanya tathmini material gani yanatakiwa kutumika pale. Huo sio ujenzi?
Wana Yanga sasa hawahitaji.
Nakuuliza, huo sio ujenzi?
Mashabiki wa Yanga wanahitaji waone mchanga umeletwa, wameshaanza tofali kila kitu.
Ndio maana nakwambia mimi ni shabiki, ni mwanachama. Huo sio ujenzi? Ni ujenzi tayari umeanza. Usikimbilie kuona finishing. Umenielewa? Watu yeye alichoenda sasa hivi moja kwa moja anataka finishing. Jengo lisimame lionekane kwa ujenzi hauishi siku hii. Hata hakuna nyumba, hata choo yenyewe haiwezi kujengwa siku moja. Hakuna. Umenielewa? Kwa hiyo sisi kama watu wote hawa wamepatikana wameenda pale. Tunachosubiri ni miezi 18 mpaka 24 ndio tungekuja na maswali ya kumhoji injinia pamoja na mwekezaji wetu GSM kwamba bwana ulituambia ndani ya miezi 18 mpaka 24 Miezi 18 imeisha, tukajua tusubiri miezi 6. Miezi 6 imeisha, hamna chochote kinachoendelea. Ni kitu gani kinachokukwamisha? Tupe majibu yaliyo kamilika. Yaani toka amesema ndani ya siku 8 mtu unakurupuka unaenda kuhoji. Unataka kupe majibu gani?
Kitu gani ambacho kilipelekea mumshambulie Priska?
Hakufuata taratibu.
Kitu gani ambacho ulitamani afuate ili aende na nyinyi aende kwa mtiririko na nyinyi mumpendeze nacho kama mashabiki na
Yeye aidha angefanya hivi, angefuata uongozi wa Yanga kwenda kuuliza, jamani, mara ya mwisho mmesema kwamba uwanja wa Yanga utakuwa siku 18, miezi 18 mpaka 24. Lakini matokeo mlituambia kuanzia kesho ujenzi unafanyaje? Unaanza. Mimi binafsi nataka kuona, mbona ninaona siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hakuna mafundi waliopo site, hakuna kitu kinachoendelea. Sababu ni nini? Kama mwanachama au bado kuna lugha ambayo inatumika kutudanganya? Wale ndo angempa majibu, au asingepata majibu ndo angekuja sasa. Nimemuuliza kiongozi fulani, nimemuuliza kiongozi fulani, nimemuuliza kiongozi fulani, majibu sijapewa. Na moja ya maswali yangu niliyokuwa nauliza viongozi ni 1, 2, 3. Majibu sijapewa. Kwa hiyo kwa kupitia haya yananipasa nimekuja moja kwa moja public ili watu muweze kuangalia ni namna gani ya kuwahoji maswali hawa viongozi wetu. Je, huu uwanja ndani ya miezi 18 mpaka 24 miezi tulioahidiwa utakuwa umetimia kweli? Ilikuwa ndio jambo la msingi. Lakini yeye anakuja, na kasimu kake sio kamchongo kamkopo, hakulipia, anategemea bando, anategeshea kama bando linataka kuisha. Alituambia siku 18 sasa zimepita, sijui nini, kikaenda karudi wewe fyoko fyoko na hisi kunyoa nywele hapa.
Pengine yeye ndo miongoni mwa mashabiki ambao wana uchungu sana na Young Africans, ndio maana amefanya vile Uchebe.
Mimi sina uchungu. Ana uchungu kuliko Engineer Hersi, ana uchungu kuliko GSM. Ana uchungu kuliko Mama Fatuma Karume. Waliotoka na Yanga huko, sisi tena tumeikuta leo hii. Unasema una uchungu, na uchungu kuna watu wameumia na hii klabu. Kuna watu wamekuwa maskini kwa sababu ya hii klabu. Utasemaje wewe na yeye na huyo aliyefilisika kupitia klabu ana nani mwenye uchungu?
Nategemea.
Nani inategemea nini? Leo tuna ngoja kwanza, umesikia? Yaani umekaa zako nyumbani unaangalia mpira kwenye TV, unaiona Yanga inafunga magoli ya kutosha, unasema una uchungu. Una uchungu gani? Unajua uchungu waliopata watu wamesafa. Wameumia na hii klabu. Leo unasema una uchungu, una uchungu gani bro? Nani anakuambia leo unakuja unaniambia wewe umekuja kuiona Yanga ya Fiston Kalala Mayele, umeiona Yanga ya kina Stephane Aziz Ki, unakuja kuiona Yanga ya kina nani Mudathir Yahya, unasema una uchungu, una uchungu, unajua una uchungu wewe? Eh? Unakuja unasema hapo, unasema una uchungu. Waulize wanayojua Yanga. Watu wanasafiri kwenda Mbeya. Mbeya Yanga ina substitute mbili tu kwenye benchi. Umenielewa? Yanga hiyo watu wanapitisha bakuli. Muulize Priska kama ameshaichangia Yanga hata shilingi 100.
Ile enzi ya bakuli, ile enzi ya bakuli, uona mimi Priska akuwamo miongoni mwa mashabiki wa Yanga.
Ah, wewe bwana. Alikuwemo wapi? Alikuwemo wapi? Alikuwepo wapi? Anakuja kuiona, ana enjoy Yanga hii ya GSM ya maziwa na asali. Unasonga ugali mboga, unategemea maneno ya GSM. Hafu sema una uchungu, una uchungu nini? Watu wanawekeza, wanatumia hela hivi vilabu.
Kwa hiyo Uchebe, ukaona njia nyingine ya kumfikishia ujumbe Priska, ulizungumza kwa upana sana, inaonekana uliumia sana. Kwa nini usingemtafuta na private na ukaanza kuzungumza naye mdogo mdogo ili mjenge mashabiki wenu miongoni mwa mashabiki wa Young Africans ni mwenzio?
Sina namba yake mimi. Sina namba yake. Kaja public na mjibu public. Umenielewa? Hata Biblia imeandika mpumbavu mjibu sawa sana upumbavu wake.
Kwa yule mpumbavu.
Hey, na mimi namjibu hivyo hivyo. Awe na adabu. Yaani huu mpira lazima uheshimu. Hii klabu pia iheshimu. Yeye amejulikana kupitia klabu ya Yanga. Bila klabu ya Yanga ingejulikana. Nani alikuwa anamjua Priska bila Yanga?
Na ndio maana naisemea Yanga.
Nakwambia bila Yanga ye Priska mlikuwa mnamjua?
Na ndio maana
Ngoja hakuona vilabu vingine akavisemea huko.
na ndio maana
Yanga ndo akaona ni timu ambayo inaweza ikampa mafanikio na akaonekana.
Yes, ndio Young Africans, na ndio maana akaamua ajaribu kuisemea Young Africans.
Nani? Sasa ndo njia alizotumia sio. Umenielewa? Kila sehemu kuna utaratibu wake.
Kwa angefuata viongozi.
Angewafuata viongozi. Kiongozi yeye mmeahidi miezi 18 mpaka 24. Lakini ndani yake mlisema siku ya pili yake baada ya kuahidi ujenzi unaanza. Mbona tunaona kimya? Je, Nataka kujua hii process imeishia wapi? Huu mchakato nini kinaendelea? Umenielewa? Mimi leo ninavyokuambia nondo ziko pale Jangwani, simenti iko pale Jangwani, mchanga uko process tayari unaletwa pale.
Haujaletwa bado.
Sasa mimi ndo nakupa hiyo.
Ile hujaletwa bado.
Mbona una haraka? Mbona una haraka?
Leta mambo, leta mambo, leta mambo.
Umenielewa? Mimi nimefuata uongozi wangu wenye hekima. Umenielewa? Hauna hiana, hauna shida. Unanipa kitu ambacho kimeshiba. Nikitoka ninaenda nyumbani namwambia mama watoto, songa ugali, matokeo ya Yanga ndo mboga.
Matokeo Yanga?
Ndo mboga.
Uwanja?
Sio hapo umekamilika.
Bado.
Unataka Ngoja kwanza.
Wewe.
Tumekwambia kukamilika miezi 18 mpaka 20 Tayari mambo sisi tumeanza.
Na 4.
Process ya kujenga, hata unavyokuambia unajenga nyumba, cha kwanza wanaangalia umenunua uwanja. Ukishanunua uwanja tayari upo kwenye mchakato wa nini? Wa ujenzi.
Sasa mashabiki wa Yanga
Jambo la pili, ukishaanza kusogeza vifaa, maana ni mchakato wa nini? Ujenzi. Maana huo ni ujenzi wenyewe. Ujenzi ni nini? Kamuulize Priska mbona kama haelewi.
Ujenzi, Priska amekwambia anataka aone pale Jangwani pale.
Anataka finishing. Finishing sio kama kusuka nywele. Kamwambie.
Mwache kutupa taka sasa wanaposema.
Nani anatupa taka pale?
Kuna taka pale.
Nani anatupa?
Ndio Priska anasema.
Ndio maana nimwambia kuna wakati mwingine hata nyinyi waandishi mmeingiliwa kitengo. Umenielewa?
Priska mwandishi.
Ngoja kwanza, hata waandishi mmeingiliwa kitengo. Yule Priska sio mwandishi. Alafu anasema nina ripoti. Unajua ukisema nina ripoti, yeye ni kauli inatumika na mtu gani?
Mwandishi wa habari.
Mwandishi wa habari. Priska ni mwandishi wa habari.
Ni mwandishi Pengine ni mwandishi wa mashabiki wa Wa Yanga.
Subiri, mwandishi Mwandishi wa mashabiki. Atuambie. Ana nini mnasemaga ile? Nini ithibati anayo?
Yaani Priska? Sasa si hatujui.
Sasa kwa nini alipoti? Ngoja kwanza. Na nyinyi waandishi ndio mnataka mtuangushe hapa.
Kivipi?
Yaani mtu anawaingilia kwenye sekta yenu na nyinyi mnakaa kimya.
Lakini pia amekuja kuripoti mambo ya
Ngoja sikiliza, ngoja kwanza. Nina ripoti, una ripoti wewe ni nani?
Shabiki wa Yanga. Yeye shabiki wa
Kwa hiyo shabiki yeyote anaruhusu kuripoti.
Hapana.
Ngoja hii nchi, ngoja kwanza. Kila mtu awe na ripoti tu. Nakuuliza. Kila mtu awe na ripoti tu.
Yeye
Atakapoona sijui nini, na ripoti.
Amewaripotia nyinyi.
Ameripotia nani?
Priska ameripoti kama shabiki wa Yeye ni ripota wa mashabiki wa Yanga.
Si hatuna shida na ripoti yake. Si hatuna shida. Ripota yetu ni Engineer Hersi. Imeisha.